Qala wafaqahu hafidhahu Allah ta'ala, was-sunnatu yajibu at-tamassuk wal-i'tisamu biha, na sunna inawajibika kushikamana nayo na kulazimiana nayo. Waqad qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na amesema mtume wa Allah sana salam juu yake, alaikum bisunnati, ni jioni nyinyi kushikamana sunna zangu mimi mtume wa Allah, njia yangu mimi mtume wa Allah, wa sunnati al-khulafa ar-rashidin, na sunna za makhalifa wangu waongofu. Hiyo alaikum ay ilzamu watamassaku, lazimianeni nashikamaneni na nini, bisunnati, na njia yangu mimi. Alaikum ni katika alfadhu al-amri, ni katika matamko ya kuamrisha kitu. Alaikum ilzamu watamassaku, lazimianeni nashikamaneni bisunnati, na njia yangu mimi, wa sunnati al-khulafa, na sunna za makhalifa wangu waongofu. Kwa hiyo hapo wanaonyesha nini? Ujubu tamassuki bisunna, uwajibu wa kushikamana nini? Sunna. Sawa. Kwa hiyo mpaka hapo tushajua hukumu as-sunna kama Sheikh alivyotaka tujue, si ndio? Hukumu as-sunna, hukumu ya nini? Sunna. Tushajua maana ya sunna, tushajua hukumu ya nini? Ya sunna, kwamba ziko sunna za wajibu na ziko sunna za nini? Za mustahabbatu, za mustahabu ambazo zimehimizwa, na kila mmoja tumejua maana yake, sio? Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema alaikum bisunnati, ni juu yenu nyinyi kushikamana na sunna zangu mimi, wa sunnati alkhulafa ar-rashidin, na sunna za makhalifa wangu waongofu wenye kuongozwa. Swali ni sunna gani hizo ambazo sisi tutatakikana kushikamana nazo za Mtume sallallahu alaihi wasallam? Sunna zenyewe ziko wapi? Sunna gani hizo ziko wapi? Umeelewa? Ziko msikitini, ziko nyumbani, ziko sokoni, au ziko wapi hizo sunna? Zikoje hizo sunna? Nini maana hayo hilo tamko? Utaelewa hilo tamko utakapojua aqsamu sunna. Andika faida aqsamu sunna, ndio utaweza kuifanyia kazi hadithi. Aqsamu as-sunna, vigawanyo vya nini? Vya sunna. Vigawanyo vya nini? Vya sunna. Sawa. Awalan, kigawanyo cha kwanza sunnatun i'tiqadiyya. Sunnatun i'tiqadiyya, kuna sunna ya itikadi. Wa sunnatun qawliyya, na kuna sunna ya maneno. Assalamu wa barakatuh. Khairi. Wa sunnatun amaliyya, na sunna ya matendo. Wa sunnatun tarkiyya, na kuna sunna ya kuacha. Wa sunnatun taqririyya, na kuna sunna ya kukiri. Umeelewa?
Ya ngapi hiyo? Kuna sunna itikadia.
Kuna sunnatun i'tiqadiyya, sunnatun qawliyya, sunnatun amaliyya, sunnatun tarkiyya na sunnatun taqririyya. Sawa? Sawa. Mmeelewa vizuri mpaka hapo?
Kwa hiyo sunnatun itiqadiyya, yale ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyaitakidi, sisi tunayaitakidi hayo ni wajibu. Yale ambayo Mtume alayhi wasallam aliyaitakidi yeye na masahaba zake katika mambo ya itikadi na iman na asmaullahi tabaraka wa taala wa sifatihi, nasi tunaitakidi hayo, kama ile kuitakidi kuwa Allah subhanahu wa ta'ala yuko juu ya arsh amenyanyuka, kuamini kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ataonekaniwa siku ya Kiyama, kuamini qadar, khairi zake na shari zake. Hadhihi sunna, hii ni sunna inaingia katika maana alaikum bisunnati. Hiyo ni aina ya kwanza ni sunna. Sunna ya pili sunnatun amaliya, sio kauliya. Kuna sunna ya maneno, sunna ya maneno, yale ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyasema na sisi tunayasema. Aliyasema katika kipindi cha kurukuu tutayasema hayo, aliyasema katika kipindi cha kusujudu tutayasema hayo, aliyasema wakati wa kuingia nyumbani tutayasema hayo, aliyasema wakati wa kuingia msikitini tutayasema hayo, wa hakadha. Kwa hiyo unatakiwa uyafahamu hayo. Hiyo ndio maana alaikum bisunnati, ninyi kushikamana na sunna zangu. Umeelewa? Lakini vile vile sunnatun amaliya, yale ambayo Mtume alayhi wasallam yamethibiti kuwa aliyafanya, nasi tutayafanya hayo, nasi tutayafanya hayo. Namna alivyotawadha sisi tutatawadha hivyo, namna alivyotekeleza swala tano sisi tutatekeleza hivyo, namna alivyotekeleza haji sisi tutatekeleza hivyo, namna alivyosimama Arafa sisi tutasimama hivyo, wa hakadha. Matendo yote ambayo yamethibiti kwa Mtume kuwa aliyafanya, nasi tutayafanya hayo kwa sababu ni sunna. Umeelewa? Na sunna nyingine sunnatun takririya, yale ambayo yalifanyika mbele ya Mtume, masahaba waliyafanya mbele ya Mtume na yeye Mtume akayakubali, nasi tunayakubali. Si kwamba tunayafanya ya kwetu, tunakubali yale yale ambayo masahaba waliyafanya mbele ya Mtume na sisi tunafanya, akayakubali Mtume na sisi tunafanyaje? Tunayakubali. Haina maana kwamba tunatengeneza ya kwetu, ili sasa Mtume atayakubali lini wakati hayupo, wakati Mtume ameshakufa tayari? Sawa. Mfano, masahaba wa Mtume alayhi wasallam walikula kenge. Mtume akasema adhibbu la akuluhu wala uharrimuhu, kenge mimi simli lakini simharamishi. Alikubali. Masahaba alikula kenge, Mtume wa Allah akasema mimi simli kenge lakini sifanye simharamishi, alitaka ale. Kwa ni sunnatun takririya, kwamba hilo jambo lilifanyika mbele ya Mtume salama na Mtume salama akafanya akalikubali. Sawa. Na sunna nyingine sunnatun tarkiya, sunna ya kuacha ma tarakahu Nabii sallama, lile ambalo Mtume wa Allah aliliacha, maa wujudi sababi, pamoja na kuwepo sababu ya yeye kulifanya hilo jambo, walam yafalu dhalik, na wala asilifanye wakati hakuna kizuizi kilichomzuia na kila sababu ya kufanya ipo, lakini hakulifanya Mtume wa Allah, bali aliliacha. Nasi tunafanyaje? Tunaliacha jambo hilo. Mfano, Mtume wa Allah ilipofika siku ya Eid hakuamrisha watu waadhini wala wakimu, hapakuwepo na adhana wala iqama. Mtume wa Allah aliacha iqama, aliacha nini? Aliacha adhana, pamoja na kwamba uwezekano wa kukimu na kuadhini ulikuwepo, lakini Mtume sana alifanya, aliacha. Na sisi tunafanyaje? Tunaacha. Nashangaa tu watu wa bid'a mafundi katika kuzusha, mbona hawaweki adhana wakati pale pana tena ile siku ina umuhimu zaidi adhana iwepo, si ndivyo? Lakini pamoja na hayo haikuwepo nini? Haipo adhana. Lau kana dinu birrai, lau kama dini ingelikuwa ni kwa rai na akili, basi ingeweka nini? Adhana na iqama ile siku ni muhimu sana, ingekuwepo kwa akili zinavyotutuma, lakini sheria inatuambia hapana. Kwa hiyo huo ni mfano wa mambo ambayo Mtume salama alifanya, aliyaacha. Mtume salama hakuzidisha Katika mwezi wa Ramadhan rakaa 10 na ngapi? 11. Wakati uwezo wa kuzidisha lifanyaje? Alikuwa nao, basi na sisi tunatosheka na kiasi kile kile. Huu ni mfano, sawa? Na mfano wa hii ni sunnatun tarkiya. Hiyo ndio maana ya hadithi alaikum bisunnati, ni jioni nyinyi kushikamana sunna zangu mimi mtume wa Allah, katika aqida, katika matendo, katika maneno, katika kuacha, katika kukubali. Wa sunnati alkhulafa, na sunna za makhalifa wangu waongofu, masahaba Abu Bakar, Umar, Uthman na Ali, na wale waliopita juu ya njia yao wao, kwa sababu wao pia walipita katika hizo sunna za mtume alayhi salatu wassalam. Sunna lazima mpaka hapo, si kwamba wao wana sunna za kwao kwamba mpya ambazo si za nani, za mtume alayhi salatu wassalam. Hapana, yale yale ambayo alipita nayo mtume na wao walipita juu yake. Mmeelewa mpaka hapo? Na yale ambayo yalipatikana kwa wao katika kufanya ijtihad ambazo hazijatoka nje ya mafundisho ya mtume alayhi wasallam, naingia katika nini? Sunna. Kama vile adhana nani? Adhana ya pili siku ya nini? Ya Ijumaa katika zama za nani? Adhana ya kwanza katika zama za Uthman bin Affan, hiyo pia inaingia katika nini? Sunna, kwa sababu mtume ametuambia alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa. Miongoni mwa al-khulafa nani? Uthman bin Affan, ambapo mahajawi wao wanasema hiyo ni bid'a, utovu wa adabu, wasiokuwa na nidhamu katika adhana ya kwanza, yani adhana ya kwanza kabla ya khatibu kupanda katika mimbari, sababu adhana ya pili ambayo inampandisha khatibu katika mimbari. Sasa ina Uthman bin Affan baada ya kuwa miji imepanuka, baada ya kuwa miji imefanyaje? Imepanuka, no, watu kumbali na misikiti ni michache. Kwa hiyo yeye akaweka adhana ya ngapi? Ya kwanza, ili kuwafikishia wale walio mbali wapate kujua kumbe leo ni Ijumaa na muda wa swala umekaribia. Kwa hiyo akaweka adhana ya kwanza kwa maslahi hiyo. Umeelewa mpaka hapo? Ambapo kuna khilafu baina ya maulama. Wako naona kwamba sasa hivi tunaweza tukaiweka, na kuna ulama wanaona kwamba sasa hivi hatuwezi kufanyaje kuweka adhana ya kwanza, kwa sababu sasa hivi tuna vipaza sauti, bali misikiti ni mingi katika miji, sawa. Lakini muda ule havikuwepo vitu hivyo, kwa hiyo kuna haja iliita ya kufanya jambo hilo. Na wengine katika ulama wanaona kwamba la ba'sa kuiweka. Kwa hiyo kuna khilaf, lakini je, hii ni sunna? Naam, ni sunna, kwa sababu ameiweka nani? Uthman bin Affan, na mtume wa Allah ametuambia alaikum bisunnati wa sunnati alkhulafai ar-rashidin. Sasa wewe ukiniambia kwamba hii ni bid'a, basi unaikanusha hadithi ya nani? Mtume alayhi wasallam, kwa sababu yeye la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Lau kama Uthman ni mubtadi, basi angalifanya istithna isipokuwa nani? Uthman bin Affan, lakini sio mubtadi. Mbele mpaka hapo. Hiyo ni raddi kwa nani? Mahajawira. Hiyo ni raddu kwa mahajawira. Vipi awe mtu wa bid'a alafu mtume atuambie tufuate sunna yake, tufuate njia yake? Wewe na mtume wa Allah nani tumsikilize? Nani mwenye neno la kusikilizwa? Wewe unayetuambia Uthman bin Affan ni mtu wa bid'a, amerusha adhana ya pili, au mtume wa Allah aliyetuambia tufuate sunna na njia aliyopita Uthman bin Affan ikiwemo adhana ya pili? Umeelewa mpaka hapo? Tayib, adhana ya kwanza. Tayib, hiyo ni faida ya ngapi?
Faida ya nne.
Faida ya nne.